Endeleeni kusimamia masilahi ya Watanzania.
Na hii ni MTATURU Jimboni Singida Mashariki.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu, hapa kazi tu. Hayawi hayawi yamekuwa, aliahidi sasa anatimiza.
Tunatekeleza jimboni.
Mwingi wa rehema kuweza kutujalia leo kuipanga siku ya leo kusimama mbele ya ardhi hii na kuweza kuwasalimiana na ndugu zangu. Kwa hakika Mungu anastahili sifa na utukufu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pili nichukue nafasi hii kutoa shukurani nyingi nyingi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli niwashukuru sana wana CCM waliokutana tarehe 10 ya mwezi wa 8 kwenye kura za maoni na kuweza kunichagua mimi kuwa ndio kura za kuongoza. Nilipata kura 66%. Nasema asanteni sana. Watu wa Muungaa mlikuja kwa umoja wenu mkanipa kura za heshima, ndizo zilizosababisha Chama cha Mapinduzi, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa chini ya Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM, kuteua jina langu kugombea ubunge wa jimbo la Singida Mashariki. Nasema asanteni sana, Mungu awabariki sana, kwa kweli mmefanya jambo lililo jema. Lakini zaidi ya hapo, tulitegemea kwamba tarehe 31 kuwe na uchaguzi. Kwa mapenzi yale yale, nilikuwa na wenzangu kwenye mbio 12, miwa 13, walichukua fomu na baadaye ya maombi yenu mengi sana, wale wenzangu 12 hawakuleta fomu, nikapita peke yangu. Ninajua wengine mliandaa vichinjio vyenu mkisema tarehe 31 mje mnichague mimi Miraji MTATURU. Kweli si kweli jamani? Mungu akasema hapana, mwacheni apite, aende akaapishwe, arudi aje ashughulike na kero za wananchi wa Singida. Kwa kweli maombi yenu nayo yalikuwa na nguvu, ndiyo yalinipa mimi heshima na kuweza kupita. Na hivi sasa tarehe 3 mwezi wa 9 niliapishwa na Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mbunge halali wa jimbo la Singida Mashariki. Nasema hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninazo habari kuna baadhi ya madiwani wanapita baadhi ya kata wakipotosha wananchi kwamba eti wao wanatambua mbunge mwingine. Naomba nieleze kwa dhati ya moyo wangu. Kwanza, akitamka hivyo jua huyo mtu hajui analotenda. Lakini la pili, mtu huyo anavunja sheria. Anavunja nini? Mnaiona bendera ile? Ile bendera sijashona mimi, nimekabidhiwa baada ya kuapishwa. Kwa hiyo naomba kupitia mkutano wa leo natoa onyo kwa yeyote ambaye anakaa amekosa maneno ya kuzungumza, anavunja sheria, sheria itashika mkondo wake. Kwa wilaya huko hapa, ninaomba nikuambie tu kupitia vyombo vyako, pita utabaini baadhi ya watu wanapotosha, wanawachanganya wananchi. Swala la uchaguzi ulitangazwa kihalali, sisi tukagombea kihalali, tukaenda kwenye mchakato kihalali, uchaguzi ukaisha kihalali, nikaapishwa tarehe 3 kihalali. Wewe nongwa ya nini? Nongwa ya nini? Uchaguzi ulivyotangazwa, kama uliona unaweza, si ungeingia kwenye uchaguzi tupambane? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wakati natoa shukurani naomba niseme, huwezi wewe ukachonga kinyago alafu ukakiweka sebleni, wewe mwenyewe ukaanza kuogopa kinyago. Haiwezekani. Haiwezekani. Mwanao umemzaa mwenyewe, amekuwa amerefuka kuliko wewe, kwa sababu unakuwa mtu mzima, nguvu zinapungua, eti mtoto anasema mimi ni mkubwa kuliko wewe. Haiwezekani. Haiwezekani mtu mzima akatishiwa nyau. Vyama hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vyama vyote hivi vimeasisiwa na Chama cha Mapinduzi.
Ndio manake.
Ni watoto wadogo. Naomba muwe kifua mbele.
Naomba niwaambie, hakuna sikio liwahi kuvuka kichwa, labda sikio la punda. CCM oye! CCM oye!